Kwa mara nyingine, Rais Uhuru Kenyatta katika ziara yake ya mkoa wa Nyanza amezidi kumpigia debe kinara wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua.
Na imefika wakati wetu pia sasa kupatia wengine nafasi ya kupeleka kazi hiyo mbele, na hawa pia wataachia wengine huko mbele. Si ni kweli? Si ni kweli? Hakuna mtu ambaye ni mawe. Kila wakati, kila muda, kila nini, mabadiliko.
Rais Uhuru Kenyatta ameshikilia kuwa Wakenya wanahitaji kiongozi ambaye ataafikia ahadi zake bali si kuwapa ajenda ambazo hazitaafikiwa.
Lakini kwa hii mchezo ambaye tunawenda wiki ijayo, tunataka mtu mtulivu, mtu wa heshima, mtu ana mwelekeo, mtu ana nidhamu, mtu ana fikira za wananchi ambao anaongoza, hataki kuwatupa kwa mtaro. Haya, mimi niliwaambia mimi sipigi siasa.
Mkoa wa Nyanza ambao unadaiwa kuwa ngome ya Odinga umekuwa ukiunga mkono chama cha ODM kila uchaguzi, na viongozi kutoka kaunti ya Kisii wamewataka wakazi kufuata mtindo huo huo katika uchaguzi wa wiki ujao.
Mupige mimi nawaomba kura moja. Nawaomba kura ya nani? Ya nani? Na hawa wote ni wetu. Nyinyi ndio mtaamua. Wale mtachagua waendelee na kazi. Wale wataanguka tujaribu kusaidia kusukuma upande huu upande huu, kila mtu apate kakitu, ama namna gani? Sasa nyinyi viongozi nawaomba jameni, mtulie, muende slow slow. Muombe, lakini msipiganishe hii watu.
Baadhi ya viongozi ambao waliandamana na Rais Uhuru Kenyatta ni Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i na Gavana wa Kisii James Ongwae. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.